Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Karibu nikufungulie page ya stori zote kali ambazo ziko kwenye trending, lakini pia ambazo ziko kwenye headlines Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Na story kuhusiana na mtu mzima King Kiba pamoja na Aslay usiku wa jana, of course ilikuwa ni mmoja kati ya show bab kubwa sana. Kama ulimiss, basi mimi nitakumegea kidogo ambavyo ilikuwa usiku wa jana. Hii ni kwa wote ambao tayari wako na sisi, kwa maana waendelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Danny Dee TV. Madini yote tunayachapisha kila siku na unayapata kwa wakati kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha stori zote kali kutokea Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Mimi ni Johnny Martin, ni Certified Hustler aka Real Boy Ever.
Thank you. All right. Yeah, vipi? Yes. All right. Nawaacha kidogo. Nataka nafurahishe. Namjua 007. 007 namjua.
Sema na kuna kitu ananisumbua mke wangu raha tena mama yangu sema Aziza kimya sana, sema isije baadaye nikupata lawama, sema Aziza ni kimya sana, wote isije baadaye nikupata. Sema mwambie, sema mwambie, haleluya, kimwona mwambie, sema mwambie, sema anapita gati, sema nguo kashusha, sema anajifanya yeye haiwezi tu na tutabadilishana. Sema tutabadilishana. Sema kile tena. Wote sema, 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 mwambie, wote sema, mwambie. Everybody say, sema, mwambie, sema, mwambie. Uoga sipendagi dharau gharama, mwambie anajisahau baba yangu, wasema tutachukiana mama mama, tutapeana lawama sana. Hey. Asanteni sana sasa.
Thank you so much. Wapi makofi ya Aslay? Sijasikia bado. Yeah. Yeah. Oh, no. Aje. Hapana, wamejipeza mno. Wamejipeza mno sana. No, serious, achana masiara. Kweli kabisa, kweli. Nataka nichukue nafasi hii Tumwombee, tufurahi kwa pamoja, apone haraka, turudi naye katika game. Hayupo. Hayupo. Serious, hayupo.
Yes, trending story ni kuhusiana na mtu mzima King Kiba, namzungumzia Alikiba, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi kwenye industry, nazungumzia kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, na ana hit song ambayo imetoka muda mfupi ama imetoka wiki kadhaa zilizopita, inajulikana kwa jina la Kadogo, kati ya singles ambazo zinafanya vizuri sasa hivi kwenye chati mbalimbali na zinaombwa sana kupitia kwenye vyombo mbalimbali vya radio pamoja na television. Yes, lakini pia mbali na hivyo, kama una kumbukumbu vizuri, rasmi mwaka 2007 ndo jamaa alianza kujulikana kwenye game, lakini kabla ya hapo jamaa tayari alikuwa ameshaanza kusota sana ama alikuwa amehaswa sana kwa ajili ya kuweza kufanikisha ama kwa ajili ya kuweza kutoboa tundu, lakini mwaka 2007 ndo ilikuwa rasmi jamaa aliweza kutoboa na tukamfahamu kama Alikiba kuanzia kipindi hicho. Usiku wa jana ulikuwa ni usiku wa maajabu kwa maana ya show ambayo ilikuwa inafanyika pande za DSM, ambako ilikuwa ni uzinduzi wa kinywaji ambacho mtu mzima alikuwa na launch, na mzungumzia Alikiba, na ilikuwa ni More Fire Launch usiku wa jana. Lakini pia jana jamaa alikuwa anapiga show ya kutimiza miaka 15 kwenye game, na ilikuwa ni show ya Kiba kwa ajili ya kufunga mwaka 2018. Hayo yote ni matukio matatu tofauti ambayo yalikuwa yanahusisha kwenye show moja ama yalihusika kwenye show moja usiku wa jana. Watu wengi sana ambao walikuwepo kwa ajili ya kumpa shavu mtu mzima Alikiba ni pamoja na Mwana FA, lakini pia alikuwepo Aslay, Mr Blue na wasanii wengine kibao ambao walikuja kwa ajili ya kuweza kumsindikiza mtu mzima King Kiba. Of course ilikuwa moja kati ya show best sana kwa mwaka huu 2018 kwa sababu ya maangamizi ambayo yalifanyika kwenye stage hiyo. Sasa Aslay pia ni moja kati ya wasanii ambao walikula shavu kwa maana ya kuweza kumsindikiza mtu mzima King Kiba kwenye show hiyo ambayo ilikuwa inafanyika usiku wa jana, na mambo mengi sana ambayo yalitokea. Kwa mafanikio ambayo anayo sasa hivi mtu mzima King Kiba anamiliki wasanii ambao wanatokea Kings Music pale, na wengine tayari sasa hivi wameshaanza kujulikana, mbali na Abdul Kiba ambaye watu wengi walikuwa wanamfahamu, lakini sasa hivi pia anasema ana watoto wengine kutokea King Music ambao amewatambulisha kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava na baadhi ya watu walikuwa hawafahamu. Sasa inasemekana kwamba huenda mtu mzima Aslay pia anaweza akadondoka King Music kwa maana ya kusainiwa kutokea pande zile pale baada ya Moto Band, baadaye ilikuja ikavunjika, kila mtu akafuata mambo yake. Mbosso akaingia Wasafi, Nokibela akafuata mishe zake na akaendelea kutoa nyimbo zake, lakini pia mtu mzima Beka pia aliendelea kufanya kazi kama kawaida pamoja na Aslay waliendelea kufanya kazi kama ilivyokuwa kawaida. Kuna tetesi kwamba huenda Aslay akasainiwa kutokea sehemu ambayo alikuwa anafanyia kazi na kuingia Kings Music kwenye lebo ambayo inamiliki mtu mzima Alikiba. Na hii ilikuwa ni baada ya maajabu ambayo aliyafanya usiku wa jana kwenye stage ambako alikuwa anamsindikiza mtu mzima King Kiba, na King Kiba alionyesha kumkubali sana Aslay kwa show ambayo aliipiga usiku wa jana. Sasa kwa maangamizi yale, huenda mtu mzima Aslay akadondoka ama akasainiwa akawa chini ya lebo ya mtu mzima King Kiba ambayo kwa sasa hivi ndo imeanza kufanya vizuri kama ambavyo nimekwambia, na tayari kuna baadhi ya wasanii kama kina Chidi wako pale ambao wanafanya vizuri sasa hivi na wametambulishwa vyema kwenye muziki na wanaendelea kufanya kazi kama kawaida. Kwa hiyo tusubiri, inawezekana mtu mzima Aslay akala shavu akasainiwa kutokea Kings Music na tukaendelea kumshuhudia akiendelea kufanya maajabu kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya. Kwa hiyo tusubiri muda wote, inawezekana ikatokea jambo lolote kutokea Kings Music kati ya mtu mzima King Kiba pamoja na Aslay. Hatutakuwa mbali, tutakuwa karibu na wewe kuhakikisha kwamba tunakupa update kama ni kweli itakuwa ama itakuwa ni vipi. Weka karibu na sisi na tutaku update ama tutakufahamisha kitu gani ambacho kitakuwa kimetokea kati ya watu hao wawili. Kwa kwanza kuweza kupata taarifa zote pamoja na information ambazo zina trendi na ambazo ziko kwenye headlines, bila kusahau kwenye mipaka yetu, lakini pia nje ya mipaka ya Bongo. Madini yote unayapata kupitia Danny Dee TV. Kama tayari umeshajiunga na sisi, basi big up kwako, na kama bado jiunge na sisi, huo wa kwanza kuweza kupata taarifa pamoja na information kila ambako zinakuwa zinatokea. Mimi ni Johnny Martin, ni Certified Hustler aka Real Boy Eva. Unaweza kunicheki kwenye Instagram pamoja na Twitter, natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA Eva ya Kiswahili itakuwa ni fresh zaidi. Nachukua nauli zao alafu siwafikishi wanapoenda.